Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ahimidiwe Mwokozi wa milele.
Haleluya!
Haleluya, haleluya.
Haleluya!
Haleluya, haleluya.
Sikuwasikia watu.
Detasika sacrifice.
I don't hear your voice.
Amina.
Ele tanda.
Haleluya ni kusema Mungu wako asifiwe.
Your God be praised.
Haleluya!
Haleluya.
Amen.
Mungu abariki wenyewe wametuongoza kumwabudu.
May God bless praise and worship team
Asante sana, mrudie kwa nafasi zenu.
so you can return to your places.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Amina. Ni jambo la kushukuru Mungu
Something to thank God for,
kwa kuwa ametupatia hii fursa
because He has given us this opportunity
ya kumwabudu
of worshiping Him
na ya kukua mu presence yake.
and of being in His presence.
Ni opportunity mkubwa sana.
It's a great opportunity.
Mimi nashukuru Mungu
I thank God
mwenye amenifanikisha kukua hapa.
who has made me to be here.
Mimi nashukuru Reverend na baraza
I thank reverends and the elders
kwa kunitikia kusimama hapa siku ya leo.
for accepting me to stand here.
Mimi nashukuru sana benye balinitangulia,
Thank you so much. Those who came before me, Mama Tony,
Mama Tony, Evangeliste Yenga Yenga.
Evangel,
Mungu awabariki sana.
may God bless you.
Mimi nashukuru kila mtu mwenye hapa siku ya leo
I thank everybody who is here today,
mwenye aliitika invitation ya Mungu.
who accepted divine invitation
Bila kukawia,
without delaying.
kwa majina
By the name,
ni Victor Mafigi
is called Victor Rafiki.
na nimeokoka, nampenda Mungu.
He is saved. He loves God.
Mungu amenibariki, nina mke
God has blessed him. He is married and he has 2 children.
na watoto wawili. Utukufu irudilie Mungu.
Glory be back to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Tungali mwile teme yetu,
We are still in our theme.
Mungu atupe urithi wetu.
God may give us our inheritance.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Amen.
Amen.
So tutasoma mkitabu cha Luka
We are going to read the book of Luke.
15
Luke 15,
11 mpaka 12,
11 up to 12.
kisha tutaruka ku 28
Then we shall jump to 28 up to 31.
mpaka 31.
Nasoma neno la Mungu kama ilivyoandikwa na Luka, Injili ya Yesu Kristo 15 mlango wa.
11 na 12, kisha tutaruka 28 mpaka 31.
Tunasoma neno la Mungu.
Amen.
Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili, na yule mdogo alimwambia baba yake, "Baba, unipe sehemu ya mali inayoanguka kwangu."
Amen.
Akagawanya mali zake kwao. 28:31 tunasoma neno la Mungu.
Amen.
Akakasirika, akakataa kuingia. Naye baba yake alitoka akamsihi, lakini akajibu akamwambia baba yake, "Tazama, miaka mingi hii nimekutumikia, wala sikukosa amri yako hata mara moja, lakini hukunipa mimi hata mwana mbuzi nifurahi pamoja na rafiki zangu. Lakini wakati huyu mwana wako alipokuja, aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia kinda la ng'ombe mwenye kunona." Neno la Bwana.
31.
31. Naye akamwambia, mwana, wewe ni pamoja nami siku zote na vitu vyangu vyote ni vyako.
Ndio.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwenye kukua katikati ya wiki,
Those who were not there during the week, I will repeat a little bit.
ndarudia nyuma kidogo. Mama Tony alitufundisha juu ya testament.
Mama Tony, she taught us about a will.
Jeudi niliongelea juu ya assurance ya heritage.
On Thursday, he talked about insurance of inheritance.
Tukasema sisi ni wana wa Mungu.
We said we are sons of God.
Na mwana wa Mungu ana uwezo.
And the Son of God has power.
Iko na uwezo wenye ilipokelewa ambayo alipatiwa na Mungu.
He has power that he was given by God.
Na kuko difference katikati ya mwana wa Mungu na mwenye haiko mwana wake.
There is a big difference between God's son and the one who is not.
Par rapport ya wenye anaweza mulomba,
According to what he may ask.
par rapport ya wenye anaweza influencer,
According to what he may influence.
par rapport ya autorité anaweza kuwa nayo.
According to the authority he may have.
Tukasema tena sisi ni warithi pamoja na Kristo.
We also said we are heirs together with Christ.
Mungu ametuadopte
God has adopted us so that we may share the inheritance with Jesus Christ.
juu tupartage heritage na Yesu Kristo. Tukasema aussi Petro aliuliza swali, tumeacha yote tumekufata, tutapata nini?
And we also said, Peter asked a question. We have left all and we follow you. What shall we get?
Akasema mwi wakati mutapata mara 100
He said, at this moment, you will get 100 folds, and later,
na nyuma mtapata uzima wa milele.
you will get everlasting life.
Nikusema sawa, anasema 100
When they say 100 folds, in Mark, they speak it clearly.
mu Marko njo wanalisema mzuri. Hakuna mwenye aliacha badada
No one left sisters because of Jesus without getting sisters.
juu ya Yesu asipate badada. Hakuna mwenye aliacha budongo juu ya Yesu asipate budongo.
No one left a land because of Jesus without getting a land.
Hakuna mwenye aliacha manyumba juu ya Yesu asipate manyumba.
No one left houses because of Jesus and failed to get houses.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Na wakati tulisema juu ya uzima wa milele, tukasema ni nafasi kwenye Mungu ametuandalia juu ya kuishi naye.
When we talked about everlasting life, is a place that God prepared for us to live with.
Cette fois-ci kuishi naye milele.
For these ones, to live with Him forever.
Mimi naongea na watu fulani fulani,
I talk to different people.
bana nionyesha ki wanakuwa intimidé na presence ya Mungu.
They always say that they are afraid of the presence of God.
Na ndio maana hababikamate vya samani
That's why they take this for granted, to live with God.
ya kuishi na Mungu. Nishaongea na mwingine mtu
I have ever talked to one person.
akasema kitu kenye kiliweza ni gusa mkichwa sana.
He spoke something that touched me.
Ana prefere dunia
He prefers the world
kushindia gisa anaweza prefere kwenda mbinguni.
to going to heaven.
Na mimi najua kwa Bakristo bamwa wanaanguka mu ile kategori.
And there are some Christians who follow that category.
Siko nasema tukue presse
I don't say to be in a hurry in the way of dying so that we go there.
mu cadre ya kukufa juu twende yako. Paulo alisemaka nange lipenda aende,
Paul also could go.
lakini alikuwa ngali kudunia juu ya kazi fulani, lakini roho yake ilikuwa inataka ikuwe pamoja na Mungu.
But he was still on earth because of something. But his heart was willing to be with God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Huyu mtu akaniambia hivi, mbinguni nendako kufanya nini?
This person told me, what am I going to do in heaven where there are no women?
Fasi kwa hakuna banamuke. Donc
Therefore,
tuko na comprendre vitu vya Mungu
we understand the godly things and we use body.
na tuko natumikisha mwili. Na ndio maana watu wa mingi abo habako natumikia ufalme wa mbingu.
That's why a lot of people, they are not working for the kingdom of God.
Tuko nafanya kazi mingi juu ya kurithi dunia, lakini tunasahau kama ifo tunarithi mbingu.
We are doing a lot of activities just to possess the world. But we forget that so we have to possess the heaven.
Leo mimi naleta ingine assurance ya kukwambia ni Mungu ndiye aliumba mwanaume, Mungu ndiye aliumba mwanamke, na Mungu ndiye aliumba sex.
I've brought another insurance to tell you that it's God who created a man, it's God who created a woman, and it's God who created sex.
Na anasema hivi, haina maana mbinguni.
And he says that it is useless.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haina nafasi
It has no place.
mbinguni.
In heaven,
Kuko couleur zenye hauonaka.
there are some colors that we have never seen.
Couleur
Colors.
vert ndio tunazoea,
We know green, red, but there are colors that we have never been revealed.
rouge tunazoea, lakini kuko couleur zenye hatuyafunuliwa, kuko melody zenye hatuyafunuliwa,
There is a sound that we have never been revealed.
kuko sensation
There is a sensation
zenye hatujui comprendre, kuko manyumba za kushinda zenye ziko huko, kuko magari zenye zinatupita ufahamu.
that we don't know. There are houses which are more than what we have here. There are cars that are beyond our understanding.
Paulo anasema mkitabu cha Wakorinto 12, Wakorinto wa pili, anasema aliendaka paradiso
Paul, in the book of Corinthians 12, 2 Corinthians, he said he went to paradise
akaona vyenye viko hapo,
and he saw things which are there.
vitu vyenye hawezi weza sema.
Are things that you cannot describe.
Na muvi yake Wakati alikuwa anaandikiwa Filipi, akawaambia juu ya connaissance yenye nilipata juu ya Yesu,
And in his life, When he was writing to Philippians, because of knowledge that I got from Jesus,
vyenye nilikuwa naona ni vya samani, nimevikamata sa matope juu nipate huyu Yesu.
what I saw like a worthwhile, I took them like mad, so that I may get this Jesus.
Juu ya uzima wa milele, mtu wa akili
Because of everlasting life, a knowledgeable person may leave everything.
anaweza acha yote. Ni mwenye heri sana
Is so much blessed.
kila mtu mwenye atendaka mbinguni.
Everybody who will go to heaven.
Yesu akasema ufalme wa mbingu unafananishwa na mtu ambaye alienda mshamba akakutana mo trésor.
Jesus said, the kingdom of heaven is compared to a person who went to the field. He met a treasure.
Sasa alikutana mwele trésor, akaenda kauzisha vitu vyake vyote
When he met that treasure, he sold all his stuff so that he could buy that field.
juu auze ile shamba. Ile ni kukwambia nini?
What does it mean?
Wakati tuko nasema juu ya urithi wa dunia,
When we are talking about earthly possession,
utumikie sana na urithi wa mbinguni.
you have also to work for the possession of heaven.
Usivikamate saa vina valeur.
Don't take it for granted.
Tulisikia si wote nyimbo ya Uamsho,
We heard this song from Wamsho.
Eternite ina dépendre.
Eternity depends.
Mbele niingie mu topic ya leo
Before I go to today's topic,
ya kufata ya mafundisho niko nayo
the following teaching I have is in song.
iko munyimbo. Ni nyimbo yenyewe nilipata tu hapa.
It's just a song that I've got.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Wakati tutakuwa niko naimba
When I will be singing,
na kuomba uiwaze hapa.
I will ask you to think and meditate on this.
Bobo atakako ananisindikiza karibu.
So you'll be escorting me with the song.
Nilikuwa mbali, sikukuwa hata na jina, nilikuwa sina amani, nilikuwa sina faraja, nilikuwa nimetupiliwa, nilikataliwa na watu wote, lakini leo mimi ni mwana wake Mungu, nimepokea urithi wa kifalme. Mimi ni mwana wake Mungu, nimepokea urithi wa kifalme. Nilikosewa na mambo yote, niliishi kwa kuomba omba, hakuna aliyenisikilia huruma, hakuna aliyeniinua, lakini upendo wa Mungu kanitafuta. Yesu kashuka juu yangu, akalipa deni zangu, akanipa jina mpya, akanisamehe ubaya wangu, akaniosha kwa damu yake, kaniongoza ndani ya nyumba yake, kaniambia ninakupenda, akanikumbatia. Sasa leo Mimi ni mwana wake mfalme, nimepokea jina mpya la utukufu. Mimi ni mwana wa mfalme, nimepokea jina mpya la utukufu. Nimepokea jina mpya la utukufu. Nimepokea urithi wa kifalme, wa kifalme, kama mwana, kama mwana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kuwa assuré na heritage yako.
Be insured of your inheritance.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Meshake alikuwa nibariki juzi akasema nianje kuwa naimba sana.
Mike was blessing me on last day, telling me that I have to sing a lot.
Sasa sauti ishakatika.
So the voice is already cut off.
Tuingie mu mada yetu siku ya leo.
Let us get into our topic today.
Leo tutakuwa na sous-thème
Today we shall have a subtopic that says,
yenye nasema kukamata urithi wako.
to take your inheritance.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kukamata urithi wako.
To take or to hold your inheritance.
Narudilia definition ya urithi.
Let me repeat the meaning of inheritance.
Aseme ni ensemble ya mabien, ya mapropriété, ya mavaleur zenye zinakuwa transmis generation ku generation.
Is a togetherness of properties, of value that is transmitted generation to generation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuko aussi sorte ya ma héritage.
There are also kinds of inheritance.
Kuko héritage ziko matériel,
There are some inheritance which are material, like houses, whatever, business.
sa vile manyumba, magari, business, na kuko héritage ziko social,
There are also inheritance which is social,
famille, marafiki.
family, friends.
Kuko héritage zenye ziko culturel, sa vile ma valeur, ma principe, ma tradition, histoire.
There is inheritance that is cultural, like values, principles, tradition, stories.
Kuko ma héritage zenye ziko spirituel, sa vile imani, ahadi zenye tuko nazo za Mungu,
There is inheritance that are spiritual, like faith, promises that we have,
neema ya Mungu.
are the grace of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Na wakati tuko nasema Mungu ametupatia héritage,
When we say that God has given us inheritance, let us see them in that dimension.
tuione usimu ile dimension. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Amen.
Amen.
Na mimi napenda Mungu.
I love God because God speaks.
Juu Mungu anasema, Roho Mtakatifu anasema kupitia Paulo, Mungu mwenye alitupatia Yesu,
The Holy Spirit spoke through Paul. God who gave us Jesus.
à combien plus forte raison
How many times I have to think this?
hata tupatia vyote pamoja naye.
How can he not give us all together with him?
Ni kusema kila kitu tuko nacho.
And we said everything we have.
Ndagusia juu ya héritage sociale tu.
I will touch about the social inheritance.
Juu mimi najua ni partie yenye pour le moment iko naenda iko nafifia mkanisa.
It is the part in the church that is trying to fade away.
Wakati kanisa ilianja, kulikuwa héritage social na ilikuwa manifeste.
When the church started, there was a social inheritance that was manifested.
Mtu alikuwa anaokoka, anakuta wenyewe waliokoka mbele zake, wanamkamata sa ndugu yao pale pale.
A person could be saved, and the founders who were saved before him. They take him like his or their relative.
Hakuna kenye alikuwa anaweza kosewa.
Nothing he could miss.
Leo shetani ashatuiba ile héritage.
But today Satan has taken that inheritance.
La fois passée niliona kitu kikaniletea kuwaza sana.
Last time I saw something that sent me to think.
Niko na membre wa famille mwenye ni témoin de Jéhovah.
I have a member of the family who is Jehovah's Witness.
Wakati alifika hapa kututembelea, kitu cha kwanza aliulizaka, batémoin wanakusanyikiaka wapi?
When he reached there to visit us, the first thing he asked, Where Jehovah's Witnesses meet.
Ile siku ilishaka na hatumuone.
That day finished without singing.
Bali mupokeaka.
They welcome him.
Nikasema ifo tunarudilia kile kitu.
I said we have to go back to that.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mungu Yesu sali toka kudunia.
When Jesus left, he left to us a family.
Alituachia familia. Acha tuishi mwile familia.
Let us live in that family as inheritance.
Sa vile heritage. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Luka hapa kwa 15
Luke 15,
anatuonesha mfano.
he gave us an example.
Anasema kulikuwa mtu mwenye alikuwa na watoto wawili.
There was a person who had two sons.
Wakati Biblia inaleta chiffre D, inatafutaka kukompare vitu viwili.
When the Bible bring at the number 2, it wants to compare two things.
Kulikuwaka par exemple
There was, for example,
Mfarisayo na mtoza kodi.
a Pharisee and a tax collector.
Watu wawili walipanda enda kuomba.
Those two were going to pray.
Kulikuwa mabikira 10.
There were like 10
5 walikuwa wajinga, 5 walikuwa wenye hekima.
5 were foolish and the 5 were wise.
Kulikuwaka
There was
baba mwenye alikuwa na watoto wawili.
a father who had two sons.
Sasa leo binakuwa important kwetu kuongelea hawa watoto wawili juu wakati ile chiffre de nakuya ni juu soit tunaweza kuwa mkategori moya wala unaanguka mwingine, lakini mafundisho ya Yesu inakuwaka juu mtu ajipositione, ujue niko wapi mwizi kategori mbili, juu upate kenye utakia fanya nyuma paraporo.
But today, they are very important to us to talk about these two sons. When the number 2 comes, because we may be in one category or you may fall into another. But the teaching of Jesus is so that the person may position himself. You know where I am in these two categories, so that you may get what you'll do later.
Baba alikuwa na wana wawili, muloko na mkubwa.
A father had two sons, the young and the old.
Wa kwanza ule muloko ndamuita jina, mwenye alikuwa hajue gérer.
The young one, I will name him, who didn't know how to manage.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuko aspect zenye ziko important kwa huyu.
There are some aspects which are very important from this person.
Ya kwanza alikuwa na connaissance ya heritage yake.
The first one, he had knowledge about his inheritance.
Juu wakati anaenda mbele ya babake, anamwambia mimi nakia twala venye
When he went to his father, he told his father, I've come to pick.
haiko sous informé.
He was not informed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Cha pili kenye iko nacho, iko anajua ya kwamba ni muriti, lakini kenye anakosa sasa
Secondly, he knew that his heir, what he missed
ni kugérer urithi.
is to manage the inheritance.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tuko nasema urithi, kunajitokeza personnalité mbili ziko na maana.
When we are talking about inheritance, there are two personalities which are very important.
Wa kwanza testateur, wala mwenye atapana urithi.
The first one, the one who will give it.
Wa pili ni mwenye atapokea nini?
The second one, the one who will receive.
Hawa wawili wako na kazi za kupishana.
These two people have different activities.
Mwenye urithi mwata upana njo mwenye anaitumikiaka,
The person who will give it is the one who worked for it.
njo mwenye anatumia ile urithi inakuwa, njo mwenye anakata jasho juu ikue.
Is the one who makes that inheritance to exist. Is the one who sweats so that it can happen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tena yeye njo anachagulaka murithi, ni responsabilité yake.
He is also the one who chooses the heir.
Mumafamie za mingi kuna kwa watoto wa mingi, lakini baba anachagula.
In a lot of families, there are many children, but the father chooses.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Anachagula murithi wake.
Choose his heir.
Wakati sitakuwa ule njo.
When I am not there, that person,
Mimi najua wakati yenye bazazi wa mama wanapita,
you know, when some parents pass, there are a lot of meetings are held.
kunaonekana mareunion. Kama baba alikuwa na mambo ya mingi, kuna kuwaka swali, nani njo baliachia responsibility?
If our father had a problem, a lot of things, they also have this question, who is in charge of the responsibility?
Kila mtu anakuwa na ngoya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Amen.
Na wakati yenye testament inatokelea, njo sasa unakiashwa unjo alichaguliwa.
When the will happen, then you will realize that this one was chosen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ya tatu, yeye njo anapanaka nini?
And the third
Urithi.
is the one who gives that inheritance.
Héritier yeye anapokeaka urithi, na kazi ya nguvu yenye iko nayo ni kumanage urithi yenye Mungu amempatia.
Heir. He receives, and the hardest work that he has is to manage the inheritance that God has given.
Pourquoi?
Why?
Parce que urithi il faut na passer ku generation na kuyengine.
Because inheritance, it goes generation to To generation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mungu hapendake gaspillage.
God doesn't like this mismanagement.
Wakati Yesu ana multiplier mikati,
When Jesus multiplied bread, they were beyond number.
zilivukaka namba, batu wakashiba, bakaacha vipande vipande vya mikati na samaki.
People were fed up. They left pieces of bread and the fish.
Lakini Yesu alimwambia kuko wewe imebakia, aliwaambia mujaze vitunga vile vyote vyenyewe vilibaki.
They thought that there are some left over. He told them, fill the gaps with the leftover.
Tuko na Mungu mwenyewe apendake nini? Gaspillage.
We have God who doesn't need consumption.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu mtoto akapata audace ya kwenda kwa babake.
Then, this son, he got this order of going to his father.
Mimi najua kama kuko bien zangu zenye ulitumikiaka, zenye zinanirevenir, zenye ifo mimi naanja jouir.
I know if there is my property that you worked for, that will come to me, that I have to enjoy with.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba hakumkatalia, akamupatia.
Father didn't refuse. He gave.
Na sasa alimupatia, Biblia inaniambia aseme akaenda mwanasa, akatumikisha pesa zote.
And when he gave, the Bible tells me, then he went into fornication. He used all the money.
Wafransi wanasema mpaka kuzedi.
He used from A to Z.
Binachekesha juu wakati yenye anamaliza hakubakiana hata kitu.
It is funny. When he finished, he remained with nothing.
Ana raisonner mu vie yake, anakutana na bakiana option imoja
He sought in his life. He found that he had only one option of looking where he would be eating from.
ya kutafuta fasi kwenye atakuwa nakulia. Haiko kusema hakukuwa na pesa, haiko kusema babake hakumupa, lakini juu ya mismanagement akajikuta ananja kula na nguruwe.
It doesn't mean he didn't have money. It didn't mean his father didn't give. Because of mismanagement, he found himself eating with pigs.
Ni jambo ya kuleta huzuni.
It is so horrible.
Akakula na nguruwe.
He ate with pigs.
Mimi nazoea sema wakati tuko asikia neno la Mungu, tutafakari kusie wenyewe.
I always say, when we listen to the word of God, we have to meditate.
Eske sai siku nakula na nguruwe?
When he was eating with pigs,
Eske hakuna kitu kie Mungu ashanipatia kenye sai nishapoteza?
there is nothing that God has given me that this time that I have lost.
Hakuna opportunité Mungu alinipatia yenye sai sijue tumikisha?
Is there any opportunity that God has given me that this moment I don't know how to use it?
Eske hakuna karama Mungu alinipatia yenye niko natumikisha mbaya?
There is no any gift that God has given me that I am trying to misuse it.
Eske sina mwili yenye niko na manage mubaya?
Don't I have the body that I am trying to mismanage it?
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord Jesus.
Amina.
Amen.
Mungu wakati yenye anakupatia ni sawa baba, kila baba ukapatia mtoto, unaona hatumikishe vile vitu kwa malengo mazuri, eske utamrudishia tena wakati atakia lomba?
God, when he gives you, is like any father. If you give your son, and you know he is not using that in good property, will you give again when he comes back?
Batu wa mingi leo tuko naomba lakini hatuko napata.
A lot of people, we pray, but we don't get.
Juu kenye Mungu alitupokeza tulikitumikisha mubaya.
Because what God gave, we misused it.
Kitaonekana ni kia kidogo, lakini kumungu ni kia mkubwa.
It looks small, but before God, it's great.
Na pourquoi mwi exemple binakuwa important kusema juu ya mtoto?
Why in this example? It is very important to speak about this because he got property
Ni juu alipata mali wakati babake alikuwa ngali mzima.
when his father was still alive.
Ni kusema mkweli haiyakuwa heritage yake,
It means in you, it is not your inheritance.
lakini vya alipata ni vya kumuona kama ni mtoto gani.
What he got, they just gave to see just whose child was he.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akafanya kitu kiko épouvantable,
He did something bad.
akaingia mu wanawake,
He joined two women.
wakamkula kila kitu,
They ate everything he had.
akaenda kumangombe.
And then he went into cows.
Biblia inasema hivi, Wagalatia
The Bible says, Galatians 4, 1 up to 2.
4:1 na 2. Aussi longtemps
As longer
le fils, l'enfant, l'héritier est encore enfant,
the hair, kwa gisi murithi angali mdogo,
hakuna kenye anapishana
there is no different
na mtumwa,
from a slave.
na anaishi mu management ya watu wengine,
He lives in the management of other people,
hata kama yeye ndio mwenye vyote.
even if he is the owner of all.
Ni jambo ya nguvu sana.
This is something tough.
Wakati yote tungali inaonekana mbele ya Mungu sawa watoto, malgré miaka tunaweza kuwa nayo ya mingi,
All the time, when we appear before God as sons, although the years we may have,
batu watatumanage.
people will manage us.
Byenye tutakuwa navyo ni viko manage, haitakuwa urithi wetu kuna tembea.
What we have is what are managed. It cannot be an inheritance that we're moving in.
Mungu atasema juu nifanyizie huyu ifo nipite mshemo,
God did say, for me to do this to this one, I have to pass through shame.
juu sasa na nikalkule,
When he is trying to calculate me,
anaona vitu vitaharibika.
he knows that things are going to be destroyed.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Ni kusema mkweli Mungu hatupatiake vinye tunaomba,
It means I knew God doesn't give us what we pray for.
anatupatiaka vye tunaweza omba na tunaweza manage.
He gives us what we can pray and what we can manage.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkuomba yetu
In our way of praying,
tujue keki kitu kenye niko naomba, mimi naweza weza kweli kukimanage.
ask yourself what I am asking. Am I going to be able to manage it?
Niko naomba bibi wala bwana, eske mimi naweza kumumanage?
I am asking for a wife or husband. Am I able to manage?
Niko nalomba ministere ya mkubwa, eske mimi naweza kuimanage?
I am asking for the ministry of God. Am I able to manage it?
Niko nalomba mamilioni, eske management mimi naijua?
I am asking for million. Do I know management?
Mimi napenda niende mufalme wa mbingu, hakutakuwaka kinyonge.
I want to go to the kingdom of heaven. There is nothing bad will be there.
Eske mimi naweza?
Am I able really?
Wakati tuko naomba Mungu, tumuombe management.
When we pray God, let us ask for him the management first.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mumaombi yako mukue Mungu baba yangu, mimi nakuomba hizi pesa unipatie akili ya kuzimanage.
In your prayer, God, my Father, I am asking for this money. Give me the knowledge to manage it.
Niwaoneshe kenye Mungu alifanyiziaka Salomon.
Let me show you what God Solomon.
Salomon anajikuta mbele ya Mungu, ashapana sadaka za mingi.
Solomon was before God. He had given a lot of offering.
Mungu akamfurahia, akamwambia mwana wangu nataka nini?
God was happy. He said, my son, what do you want?
Sema leo kinyu nataka.
Say whatever you want.
Akamwambia umenipatia taifa ya kuongoza, unipatie hekima ya kujua jinsi ya kuongoza.
You have given me nation to lead. Give also a wisdom to know how to lead them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakulombaka pesa.
He didn't ask money.
Mungu akamuona, akashangazwa naye, akasema huu ni mtoto gani mwenye iko na akili ya kulomba management, hata lomba vitu vyenye hakulomba ndakupatia.
God saw him. He was surprised to see him. He was, which kind of a child is he? Who has this mind of asking management? He didn't ask property. What he didn't ask, he may not give it.
Mungu akamwambia ndakupatia utajiri yenye hakuna mwenye mwepoke yako alikuwa yuko nayo.
God told him, I will give you wealth that no one in his period had it.
Ile ni kujua kuomba Mungu.
That is to know how to pray God.
Sasa utaenda omba Mungu,
When you go to pray God,
uombe Mungu management.
go and pray God for management.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now,
Then
etape tatu zenye ningelipenda nigusie
are three steps that I would like to touch so that the heir may get his property.
juu héritier apate vitu vyake. Cha kwanza, preparation na apprentissage.
The first one, preparation and learning.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuko papa mwa hivi
There is one father
a partir ya 15
from 15 years old.
alikuwa anaanjaka leta mtoto wake mu maréunion.
He could bring his son into meeting
Juu anajua enjo atakuwa héritier.
because he knew that son could be the heir.
Juu mtoto anje sikia ni vitu gani vinaongelewaka mu maréunion.
So that the child could start hearing what is taking place in the meeting.
Hata sema kitu, lakini iko nasikia, lakini iko najifunza.
He couldn't speak anything, but he could just listen. He could just learn.
Na sasa anarudia kunyumba, baba anamwambia uliona aelewe.
When they returned home, the father asked, what did you see?
Mtoto anasema mawazo yake.
The son said his son.
Étape ya pili ni étape ya orientation.
The second step is the step of orientation.
Ni wakati yenye muriti anaanja kamata responsabilité ndogo ndogo.
The moment the heir is taking small responsibility, praise the Lord Jesus,
Bwana Yesu asifiwe. Responsabilité ndogo ndogo, anaanja kamata décision ndogo ndogo.
a small responsibility. He takes like small decisions.
Wenjo utaongoza aka kitu.
You will lead this.
Napenda sana rudia hii partie kwa mzuri.
So when you return, I want this place to be fixed.
Mtoto anaanja ingia munini? Muriti wake pale.
The child is getting into his inheritance.
Na ya tatu sasa njo management yenye baba anajua kama ule mtoto yuko prêt kumanage ensemble ya vitu vyote venye alitumikia.
The third one is now management. That the father, he knows that the child is ready. He will be ready to manage together of all the things that he worked for.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ndio ni kusema anapokea Full responsibility.
Then I receive full responsibilities.
Wakati umehériter, unakamataka decision totale ya ile kitu.
When you are possessed, you take a total decision of what you are going to inherit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi napenda niulize Wakristo wenzangu, hata sasa tuko naongea heritage, hata sasa tuko naongea heritage,
I always want to ask my fellow Christian, when we are talking about inheritance,
tuko ku level gani?
at which level are we?
Eske ni apprentissage ya orientation wala tushafika mu management?
Are we learning or orientation? Or we have reached to the management?
Juu wakati umefika mu dimension ya management, utakamata autorité.
When you reach the level for management, you will take authority.
Kenye utasema kitakuwa par rapport à vile Mungu amekupa.
What you say will happen according to what God gave.
Hii neno inasikilikana ya kidogo,
This word is sounds small, but it is very great.
lakini ni ya mkubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaweza kuwa tungali kuma stage za ma decision wa kidogo.
We may still at the stage of small decisions.
Eske tuko na capacité
Do we have the capacity
ya kuinfluencer
to influence the whole world?
dunia yote? Dunia ni ya Mungu.
The world belongs to God.
Eske saa wana wa Mungu kuko kitu kionaweza sema kudunia na kinakuwa?
As sons of God, is there anything you can speak? The world and it happened.
Unasikia kuna ile confidence?
Do you feel that confidence in you?
Ile ni swala ya kujiuliza.
That is the question you have to ask yourself.
Kama unasikia hauwezi, hauyafika mu level wa management.
If you feel that you can't, you have not reached the level of management.
Mkristo mwenye angali hapa,
A Christian who is still here,
angali naona vitu vinapita, vitu vinamupita hako mu maisha, mukiroho.
he sees things are passing. Things are passing by him in life, spiritual life.
Toka kuile level.
Get out of that level.
Ile ni level ya kwanza.
That is the first level.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko tunakuwa préparé.
You are just prepared.
At least tuanje kanta bu responsabilité udogo.
At least you may start taking small responsibility.
Ukamate bu decision wa kidogo.
Take a small decision
Sasa kukimbiza pepo mshambre yako.
to cast demons in your room.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atupatie management.
May God give us management.
Mungu atufikishe ku level ya nini?
God may take us to the level of management.
Level ya kudécider.
The level where we can take a decision.
Musa alikuwa anasema na nzige zikuye,
Moses, if he could even say the locusts could come, and they could also come.
zinakuya. Elia,
Elijah,
mvula na haitanyesha,
the rain will not rain.
na haitanyesha.
And it couldn't rain.
Elisha anasema hii shoka itokelee mumai,
Elisha said, I let this axe appear.
inatokelea.
It appeared.
Paulo
Paul
na watu wote wapone,
and all those people,
banapona.
all these people could be healed.
Etiko anaanguka kudirisha. Paulo anasema analala.
He said Paul was sleeping.
Paulo anakia anamsimamisha ule mtu iko mu decision making.
Paul could come and wake him up. He is in level of decision maker.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atupatie management.
May God give us management.
Mtoto wa pili
The second son,
ndamuita jina
I will call him John,
mwenye hajue jouir
who doesn't know how to enjoy inheritance.
na heritage yake. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwenye tulianzia soma banatuonesha, anasema hivi,
Where we started reading, they told us this.
anakasirika
This child was angry
juu ndugu yake wamemchinjia ng'ombe.
because for his brother they slaughtered a cow. His brother.
Ndugu yako anarudia, banamchinjia ng'ombe, unasikia huzuni, unakuwa frustré.
His brother came back. They slaughtered a cow. And you feel bad. You are now frustrated.
Qu'est-ce que ça signifie?
What does it mean?
Ni jua naona kuku mwenye kona kula vyange likuwa kona kula.
It because he says that there is someone who is eating what he was supposed to eat.
Bakristo wa mingi tuko mu frustration ya kuona wengine bako napata kwa Mungu na sie hatupati, tunaanza kuwa na maswali, eske sie hatuko watu?
Many Christians, we are in frustration to see others. Why are they getting? And we don't get. We have questions. Are we not people?
Na kasirani ishafikia pamoja.
And the anger appears to us.
Kasirani ye shetani anaweza tumikisha.
The anger that Satan may use.
Sagisi alitumikisha Kaini
As he used that, he killed his brother.
akaua ndugu yake, lakini Mungu alimwambiaka Na wewe ungelifanya mzuri, haungelikubaliwa.
Couldn't you do good? You couldn't be accepted.
Ni kusema hii frustration kuna ni probleme yake, haiko probleme ya nani?
It means this problem of anger is his problem.
Ya Mungu.
It was not God's problem.
Mungu atusaidie sana, tutoke mu frustration
May God help us. Let us get in that kind of anger.
a même titre na wengine watoto wa Mungu, tujue kama tuko na place, tusitikie shetani kutuingilia.
At the same time with other children of God. Let us know that we have a place. Let us don't accept Satan to join us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Juu ameimba mzuri, juu ameimba mzuri na Mungu akajimanifeste, mimi nakwazika.
Because that one has sung very well. And God manifested. Then I am upset.
Eske sitaomba na mie Mungu anifanyie?
Am I not going also to pray God?
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Yena ni interesse mu yote ni perspective ya baba par rapport ya ule mtoto.
What interests me is the perspective of father. According to that child.
Mtoto anakiko na jilamante, anamwambia hizi siku zote niko na wewe, niko mwaminifu kwako, sasa gisi na wewe unaenda kia kukanisa kila siku, unajitenga na vitu vya mingi juu ya Mungu.
The child came claiming, say, all of these days, I am with you. I am faithful to you. You also, you come to church every day. You separate from many things because of God.
Mie nilibakiana wewe, huyu mwingine aliendaka, lakini siaona.
I remain with you. This one went, but I've never seen.
Unakamata ngombe unanichinjia.
You take a cow, you slaughter for him, for me.
Alionaka kama babake iko na injustice, iko na kuprefere muloko kumushinda.
As his father, he had what you call a discrimination. He was preferring the young one.
Neno la Mungu linaniambia ijulikane ya kwamba Mungu hana upendeleo.
The word of God says, let it be known that God doesn't segregate.
Mungu hana upendeleo.
God doesn't segregate.
Ukasikiaka mtu anakuambia Mungu ananipendaka kukushinda, ujue kama ni bongo.
If someone tells you, God loves me more than you, say that it is a lie.
Mungu anatupenda sawa.
God loves us equally.
Me manifestation ya upendo wa Mungu inajimanifestaka différemment na inajimanifestaka par rapport à gisi wewe unamupenda.
The manifestation of love, it manifests differently. It manifests according to you.
Sasa Bwana Yesu asifiwe.
You tell you love him. Amen.
Amuri na kwa reciproque.
Love is reciprocal.
Kama unanipenda nikupende.
If you love and I have to love you.
Mungu ananipenda na mimi nimupende.
God loves me, I have to love him back.
Isikuwa seme
Not only,
Mungu njoo kukukimbia yako.
God has to run to you.
Yesu mkurse na wewe.
God run, Jesus ran after you.
Mwana wangu nakupenda. Bagarson njo wanadragaka.
Boys date.
Hatupende vya vile.
We don't love this.
Inakuwa je de cash cash. Mimi nishakwambia mimi nakupenda.
I've told you that I love you.
Nishakuonesha nakupenda.
I've told you that I love you.
Nishakubeba kuoromia.
I've taken you to Oromia for Ambasha.
Nisha kuexprime kila kitu.
I have told you everything.
Wewe uloko unanikwepa.
You are just escaping me.
Inafika wakati yenye hata kama mimi napenda umutu, lakini mimi nasimama kwanza.
It reached the moment, even if I love the person, but I stop first.
Lakini mwenye unapenda na anakuya kwako, ile upendo inajimanifestaka sasa kwa
The one you love, and he comes to you, that love will manifest.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tuko muupendo wa kashi kashi na Mungu.
We are in the love of,
Itikia Mungu leo.
I accept God today.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Amen.
Na mimi nazoambia na wafie na wagarson, kama unapenda fie, ye hakuzie kado,
I always tell girls and boys, if you love a girl, he doesn't buy a gift for you.
kuko problem.
There is a problem.
Ye hakuna kianaweza kupa.
There is nothing that she can give you.
Na mubunyumba vile vile.
Even the household.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara mingi ba garson ndio wanapanaka.
A lot of time our boys will give.
Na tuisha jikamata sasa fie wa kikongomani.
Do you take yourself as a girl from Congo who don't express love to Jesus?
Wenyewe hawajui exprimer upendo kwa Yesu. Yesu ashakupenda na kufa,
Jesus has loved you long time ago,
lakini uko intact.
but you are disconnected.
Yeye ndio anakujali,
He's the one who cares for you,
wewe uhangaike naye.
but you don't care.
Upendo ya vile ndio yenye naleteaka watu kuzania.
That love, that will bring people to think God prefers one
Mungu ana prefere mumoya na hapendi mwingine.
and doesn't love another one.
Perspective ya baba ikakuwa,
Our perspective of father came.
mwana wangu,
My son,
kila kenye niko nacho
whatever I have is yours.
ni kyako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila kenye ni kyangu
Whatever that belongs to me is yours.
ni kyako. Napenda ujipige kifua.
I want you to beat your chest.
Kila kenye ni cha Mungu, sema ni kyangu.
Whatever that belongs to God, say it is mine.
Kila kenye ni cha Mungu ni kyangu.
Whatever that belongs to God, is mine.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Sasa Mungu yuko na nini?
Now what does God have?
Sio pale ndio kuna kwa shida.
That's where the problem is.
Ba mingi wanajua Mungu saa maskini.
Some people think God is poor.
Biblia inatuambia Yesu alijimanifesta katu mwili ya vile.
Jesus manifested himself in that way.
Lakini kweli ya historia yake.
But the true story,
Ngoja niwapatie mwe vitu vitatu wala vinne.
let me give you three things.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbingu na dunia
Heaven and earth belong to God.
ni vya Mungu. Dhahabu na fedha
Gold and silver
ni za Mungu.
belong to God.
Nguvu
Strength and authority belong to God.
na mamlaka ni vya Mungu. Vyenye vinaonekana na vyenye hawezi ona vyake njo heritage yenye Mungu yuko natuitia.
What are seen, what and what are invisible belong to him. That is inheritance that God is calling us for.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Huyu mtoto alikuwa anaikala mu heritage
This son, he was sitting in the inheritance that he had no courage to hold.
yenye hana courage ya kukamata. Mekweli mu maneno ya babake alikuwa shampatia zamani.
But through the word of his father, he had given him.
Kinye kilikuwa kinakosea kwake ni kufanya.
What was missing is to,
Kama kitu ni kyako utakifanya,
if something is yours, what will you do?
utakikamata.
You will hold it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kama kitu ni kyako utakikamata.
If something is yours, you will hold it.
Kitu kya baba yako kinakuwa kyako tu.
What belongs to your father, it's always yours.
Vile vitu nilikomala niko naviona.
I grow seeing this.
Mimi nilikuwa ndalomba papa.
I could go to ask my father, I need a pen.
Papa, niko na besoin ya biki. Anagusa mposho yake.
He could touch the pocket and give me his pen.
Anipatia biki yake. Papa, uniform yangu imekatika.
My uniform is torn.
Niko na chemise za blanc mule.
I had a white shirt.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord.
Nilikuwa hata nishaoa.
If I were married,
Fasi mwa akanioblige cravate ya rouge.
they obliged me to bring the red tie.
Allo papa.
I called my father.
Najua kuna cravate ya rouge.
I know that you have a red tie.
Nisaidie na.
Here, assist me with it.
Mpasa iko kunyumba.
Until now it is at my home.
Hakukiaitwa.
He didn't come to pick it.
Juu ya baba yangu.
Because my father's property.
Yangu.
Mine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bya baba yangu ni vyangu.
My father's property are mine.
Amina.
Amen.
Sasa wakati tuko nasema juu ya kukamata urithi,
Then, when we are talking about to hold the inheritance, these two examples, they show us.
hii mifano mbili inatuonesha wa kwanza mwenye alikamata mali akaitumikisha mbaya.
The first one who held, he misused it.
Inatuonesha na wa pili mwenye hata kama iko nayo haitumiki.
It shows us the second one, that even if he has
Uwezo yenyewe unaweza kuwa nayo.
authority that you may have. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu mimi anipatia kamwili kateketeke.
I thank God because he gave me a small boat.
Na sasa mimi naona wapomba, mimi najiuliza wanafanana.
When I see fat people, I always ask, what do they do?
Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na zile nguvu zote zinakufalia nini?
If you have all that strength, what does it help you?
Kama Mungu alikwambia utatawala dunia na hauitawale, ile uwezo inakufalia nini?
If God told you, you will rule the world, and you don't rule it, that authority is doing what to you?
Napenda mtu mwenye kwako mwenye anajua ni mwana wa Mungu.
I would like someone who is here, who knows that is the Son of God.
Usidute, usiingie mu confusion.
Don't doubt. Don't get into confusion.
Shetani asikudanganye.
Satan may not lie you.
Kuwa na confiance par rapport ya kenye uko na baba yako, na kama ta uko na makosa, isikwele makosa ndio takuwa mbele yako.
Have a confidence according to what you have and your father. Even if you have mistakes,
Niko hata kama uko na makosa, isikwele makosa ndio takutangulia, lakini identite yako na relation yako na Mungu ikutangulie.
even if you have mistakes, not those mistakes will precede you, but your identity, your relation with God will precede you.
Haiko kusema sina makosa kwa babangu
It doesn't mean I have no mistake to my father, that I didn't do mistakes.
na kama sikufanyaka makosa, lakini kweli ni nini?
But the truth is, my identity
Identite yangu ilikuwa inanituma kila siku.
was pushing me every day.
Papa, sina biki, Papa, sina chemise.
I don't have a pen. I don't have shirt.
Papa, nipe cravate.
I need a tie.
Na nilikuwa napata.
And I could be given.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Identité ndio itakufanya.
Identity will make you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Lakini tunajua usi mwana mwenye anapendewa na Mungu,
The son who is loved by God,
mwana mwenye anapendewa na babake ni ule mwenye anatembea sawa sawa na gisi babake anapenda.
the son who is loved by the Father, is the one who moves according to his father's wish.
Siko nakwambia wewe ndio ufanye makosa, na sikwambia ubakie mu makosa, asema utapata urithi wako.
I'm not sending you to go and do the mistake. I don't tell you to remain into mistake. That will remain in your inheritance.
Niko nakwambia hata kama ulifanyaka makosa haikushanje kenye uko.
I'm telling you, even if you did the mistake, it doesn't change who you are.
Kama uliamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, identite yako ndio yenye tatuma Mungu anakukumbatia tena.
If you believed Jesus to be the Lord and the Savior of your life, your identity will cause God to hug you.
Mwana mwenye alipotea, Biblia inaonyesha anarudia.
The son who was lost, the Bible says he is back.
Yeye alikuwa anapenda ingia miongoni ya watumwa.
He wanted to join slaves.
Perspective ya baba, hautakuwa mtumwa, ungali mwana.
The perspective of the father, you can't be a slave. You are still my son.
Umekuwa nadhania uko mtumwa, lakini ungali mwana.
You come thinking that you are a slave, but you are still a son.
Kuja tufurahi pamoja.
Come so that we enjoy together.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Wakati tuko nasema juu ya kukamata urithi wetu, Mungu atupe urithi wetu.
When we are talking about how to hold your inheritance, God has given
Management,
management first, identity,
identite, kurudia
to come back and to take it.
na kukamata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tunataomba mvole ine.
We are going to pray in four levels.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataomba mvole
We are going to pray in four steps.
ba kwanza benye tutuomba nao
The first one we are going to pray with
ni mtu mwenye hana identite ya Mungu.
is a person who doesn't have identity of God.
Binaweza fika ke huko umwa yapokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
It can happen. You are here and you have not received Jesus.
Na sio kwa sikia vitu vya urithi
When you hear about inheritance, you think that you are not concerned.
unaona havikuhusu na unaweza hata kuingia.
And you may want to join.
Mimi naweza kukaribisha.
I may welcome you to come.
Karibu sana.
Welcome.
Mungu anataka
God wants
akufanye mwana wake leo.
to make you his son today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama uko hapa hauyapokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
If you are here, you have not received Jesus to be the Lord and the Savior of your life,
maombi ya kufata haitakufalia.
the next prayer will not help you.
Juu maombi ya kufata itakuwa ya kukamata, na wenyewe watakamata ni wana.
The next prayer is just for taking. The people will take are the sons.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu sana.
Welcome.
Karibu sana.
Welcome.
Karibu sana upatie Mungu
Welcome so that you may give God your life.
uzima wako. Karibu sana.
Welcome.
Karibu sana.
Welcome.
Usijizuie hata. Kusikuwe kitu kile kitakukataza kuikala.
Nothing that can prevent you.
Hakuna kitu
There is nothing
cha maana sana na cha thamani sana sa kukuwa mwana wa Mungu.
which is more important and more valuable than being a son.
Hautapata vitu viwili sakila.
You will not get two things.
Mamangu akaniambiaka, mfurahi sana nyiwe mumejua Mungu muujana.
My mama told me, be happy because you know God when you are still young.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu yuko na vya mingi vya anatutayarishia.
You have a lot.
Na nawahakikishia leo kama Mungu anawapenda. Mungu anawajua.
God knows you.
Mungu njoo amewaita.
It's God who has called you.
Yeye njoo aliwapenda wa kwanza.
He loves you the first.
Anapenda wapatie historia mpya.
He wants to give you a new story.
Anapenda abariki maisha yenu.
He wants to bless your life.
Awapatie anwani ya mpya.
He gives you new identity.
Mungu aishafanya ile kazi.
God has done that.
Na leo amewachagua
And today he has chosen you.
muingie miongoni wa wana.
So you may enter among the sons.
Tutakaribisha Reverend kwa ajili ya kukabidhi hawa watu mtoto wa maombi mikono ya Mungu.
We welcome the Reverend to present these children.
Na Na yote yenye tasemeka siku ya leo, na yote yenye takamatiwa siku ya leo, na nyie kuwe partage yenu kwa kuwa mumemsikia Mungu.
And whatever that will be spoken to, or whatever that will be taken, you also have a part. That's because you hear God.
Karibu sana.
Welcome.
Mbele tuombe. Nataka kwanza niongee nao, alafu njoo tutumie.
I want first to talk to him, then we pray. Come close.
Na wewe kama haujabatiziwa,
And if you are there, you are not baptized yet.
ipwe kwanza ya kwanza, na wewe uwe miongoni mwa wana. Tunaenda na ombi hili. Sema Mungu Baba, ongeza sauti. Mungu Baba, nakuja mbele zako. Mimi nilikuwa mbali, lakini leo nimekuja kwako. Uniandike kwenye kitabu cha uzima, nifanyike mwana wako wa leo na hata milele. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hili ndilo umeandaa katika mwezi huu. Ulisema mmoja akikuja, akirudi, mbingu hazitafurahi na nuru ya Yesu Kristo itaangaza. Asante kwa sababu kuanza leo wamekuwa wana wako, ya kale yote yamekwisha na wamefanyika kuwa wana wako. Tunakushukuru. Wende walinde, wende utembee nao, na nuru ya Yesu Kristo itende kazi. Tunakushukuru kwa sababu unabariki. Na kanisa tunashangilia kwa makofi.
Together with that, after service, you should not go in a hurry.
Nyuma ya ibada, msiwe haraka kwenda, muonane na seke.
You will meet with secretary.
Hii ni pointi ya kwanza, mtulie.
This is the first point. Stay there.
Hii ni mbingu.
This is
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesema itatu za kubakia
We are going to talk about these 3 points.
itakuwa juu ya kukamata,
It will be taking,
hapana kurarua,
not to tear, but to receive.
kupokea. Na ndaomba wakati yetu tutakuwa tuko naomba,
Then I will also request, when we will be praying,
tusiombe tena sawa watoto.
we shall not pray like children.
Nauliza mtoto wangu nataka nini?
I always ask my child, what do you want?
Papa shokola.
Chocolate.
Lakini mfuko wangu hamkwake tu pesa ya shokola.
But in my pocket, I don't have only money for chocolate.
Najua ingine couple
I know another couple.
yenye ase Mungu akawaambia akawaseme wanataka nini?
God told him to tell what they want.
Wakalomba sosiso.
They asked for sausage.
Wakati tuko nasema kukamata,
When we are talking about to hold,
huko vitu vya kukamata.
there are things that you have to hold.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ndaomba tusimame.
Then, I want us to stand up.
Kila etape
This is step.
itakuwa tunakamata 2-3 minutes.
You will be taking just a 2 or 3 minutes.
Na wakati mimi nasema tunaombea hiki kitu,
When I say, let us pray for this,
ile dimension ndio tubakia.
let us remain in that dimension.
Tusiende huku na huku.
We should not go this side or that side.
Ya kwanza tunaenda kuombea heritage spirituel.
The first one, we are going to pray spiritual inheritance.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani.
Faith.
Kuko batu humu benye imani zinafungwa,
There are people here that their faith is bondage,
inafungiwa na maduti, inafungiwa na environment na vitu fulani bebe wanaishi.
is tired of doubt, is tired of surrounding, and what they live.
Tutaenda ombea urithi wa fruit de Saint-Esprit, upendo, amani na Na Mungu anajua jua nini vile ifunjo vinatangulia.
We are going to pray inheritance of the fruit of the Holy Spirit, love, peace, God knows why those things have come first.
Biblia inaniambia tafuta kwanza ufalme wa mbinguni na vingine vitakufuata.
The Bible tells me, look first the kingdom of God, and many others will follow you.
Batu wa mingi hatujuake ombe heritage spirituel.
Very many people don't know how to pray for spiritual inheritance.
Me kweli hayo ni gisi hayo nje na gouverne na vyenye tunaona.
It governs all things.
Tutaombea remplissage du Saint-Esprit.
We are going to pray for the coming of the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu iko ndani yetu, lakini inahitajika atujae.
Our Holy Spirit is in us. I want Him to fill us so that He may manifest a manifestation of the Holy Spirit.
Jua manifeste manifestation du Saint-Esprit. Tutaombea karama zetu.
We are going to pray for our gifts.
Kama Mungu alitujaza ile mambo, zile karama ni kwa ajili ya dunia,
If God filled us, that gift, it's because of the world.
hazitatumika mbinguni.
They will not work in heaven.
Acha zitumike huko.
Let them work here on earth.
Mungu afungue karama zote.
God may release all gifts.
Ukoko na vitafakari yako.
Be meditating on it.
Wakati tutanja omba, uingie mu dimension ya kukamata.
When will we pray? Get in the dimension of holding.
Mungu nipe.